Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kumbuka, apendwaye akijua haachi kujishaua, ndio methali yetu ya siku. Endelea kutuma jumbe zako kuhusiana na jinsi ambavyo unafahamu methali hii. Katika kapu la biashara, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wanapaswa kukumbatia utumizi wa teknolojia ili kujiongezea mapato. Katibu katika Wizara ya Ufugaji Jonathan Mueke amesema kwamba wakulima na watengenezaji bidhaa humu nchini na wanapasa kutumia teknolojia kuongeza kiwango cha maziwa na bidhaa zake.
Kenya ilinakili lita bilioni 5.2 za maziwa ambapo asilimia 40 ya maziwa hayo yalinywewa baada ya kuongezwa thamani kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Kilimo. Serikali sasa inatafuta mbinu za kurahisisha upatikanaji wa mitambo ambayo itatumiwa kutayarisha maziwa kabla ya kunywewa.
This strategy and plan is what we are currently implementing in this sector. It includes providing milk coolers to our farmers so that we ensure that we have quality milk.
Wakati wa ufunguzi wa mkutano unaoendelea jijini Nairobi kuhusu utumizi wa teknolojia katika sekta ya ufugaji, serikali inawahimiza wafugaji kukumbatia teknolojia katika kuongeza thamani kwenye bidhaa zao, hususan wakati huu ambapo utumizi wa teknolojia umesheheni.
One of the key aspects that we are looking at is of course moving from volume-based to quality-based payment system. And to be able to do that, we require technology, we require equipment at the level of production.
Like for now, most of the wakulima wako na challenge ya kuchemusha ya maziwa, lakini kama machines zenye tuko nazo, we can offer solutions. We can make their work easier when it comes to boiling of the milk.
Okay, Africa is I listen that Africa is now a very fasting growth country nowadays. So we are think this is a very great opportunity for to us.
Wafugaji wadogo wamekuwa na changamoto ya kutimiza mahitaji ya maziwa sokoni na kule wanapasa kupeleka akiba ya maziwa na hivyo kupata hasara ya mabilioni ya pesa kila mwaka. Takwimu kutoka shirika la kitaifa zinaonyesha kuwa sekta ya ufugaji inanufaisha wafugaji wadogo milioni 1.8 na kuchangia asilimia 4.5 ya pato jumla la kitaifa.